Qualify kwenda AFCON under 20. So tumekuja hapa kutafuta talent kwa sababu tumeamua sasa tujaribu kuchukua vijana kutoka kila region, kwa sababu ukiangalia tukiita watu Nairobi pale tunafungia watu wengi sana talent. So na talent pia ziko huku mashinani. So tumeamua mara hii tuanze mashinani kutafuta vijana wa under 17, tunaenda kucheza CECAFA, bado tunaenda Uganda tena December, itakuwa December hiyo. So tunatarajia kupata talent nzuri. So that's why ndo tumeanza kutembea kwa kila region. So tumeanza na hii region ya Mombasa. Tutatembea region zote mpaka tumekisha tumemaliza, tumepata talent ile inafaa. Alafu hata tukienda Uganda nafikiri tuta qualify tena kwenda AFCON tena kwa under 17. So hiyo ndo malengo yetu hapa. So tumekuja kutafuta pia talent hapa.
Challenge ziko vipi Mombasa?
Mombasa kuna talent. Hata ukiangalia vijana, hata kama ni mdogo kabisa utaona anajua mpira kabisa. So hao ndo tuko nataka, kwa sababu ukiangalia ukimwambia kuja Nairobi pale inakuwa ngumu kidogo. So nilikuwa nasema tunafungia watu wengi sana nje. So mara hii tumekuja wenyewe mashinani, tumeanzia chini sisi wenyewe tupate hiyo talent, and then hata tukiwaita Nairobi itakuwa rahisi pia ku deal nao. Na viwanja kama county inaweza ongezea viwanja kweli, sababu ukiangalia unaona vijana vile ni wengi kwanza hapa. So kama viwanja vingekuwa at least vingi, ingekuwa afadhali, ingekuwa kazi ingekuwa rahisi. But lakini mimi naweza himiza tu viwanja, jaribu kutengeneza viwanja vizuri vile zinaweza suit pia vijana wadogo. So kuna kiwanja inaweza suit vijana pia, ukaona talent yake vizuri. So kuna kijana mwingine, kiwanja kingine inaweza kuwa na mashimo kidogo, ikakuwa ni problem kidogo. But lakini mimi county kama naweza ongelea county, wajaribu kuongeza viwanja, at least viwanja viwe vingi juu wachezaji ni wengi sana vidogo wadogo wadogo.